Nimetumwa na Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki kuja kuangalia hali ilivyo, na hali nilivyoiona ni kwamba hapa hatuwezi kufanya chochote. Hii hali sio kitu ambacho mwanzoni tulikuwa na, ndio maana umeona zile mashine zingine tumezinyanyua juu, tulikuwa najua kwamba hii hali ni ya muda, baada ya muda maji yatarudi tutarudisha. Lakini hali nilivyoiona leo hapa sio mahali tena pa kuweza. Kwa hiyo nitamshauri kwamba wizara sasa tutafute eneo lingine tu na tutenge pesa za kujenga mwalo mwingine. Tutafute maeneo ambayo tutajua kwamba, na tufanye EIA, athari ya mazingira, kwamba hilo eneo tutakalochagua hata ziwa likipanda vipi hatutafikiwa. Kwa hiyo huo ndio ushauri ambao nitaupeleka kwa Mheshimiwa Waziri. Ni kwamba mwaka huu wa fedha tulio nao unaoishia mwezi Juni, wizara ilikuwa imetenga hela nyingi sana kukarabati mialo. Hapa kwenye mwalo wa Kasanga tulikuwa tumetenga milioni 78 kwa ajili ya ukarabati mdogo mdogo ambao ili kuliwezesha soko linani. Lakini soko la Kirando tulikuwa tumetenga milioni 748 kwa ajili ya ukarabati pale, na kule Muyobozi tulikuwa tumetenga milioni 187. Kwa hiyo masoko matatu haya yana hela ambazo wizara iliziweka kwa ajili ya kukarabati hayo ambazo mpaka sasa zimeshindwa. Walikuja wasanifu wakafanya michoro ya ule ukarabati tulikuwa tunataka kufanya. Wakati tunataka ku award tenda, kutoa tenda kwa wakandarasi, maji ndio yakaanza. Kwa hiyo shughuli nzima ikasimama. Kwa hiyo kuna hela ambazo zimesimama na hazijatumika ambazo zingefanya hivi. Na kwa hiyo kwa wananchi hawa ambao kwa sasa hivi wanafanya shughuli zao hapa, kwa kweli wameathirika. Tutakachowashauri tu ni kwamba sisi kama wizara tunaangalia namna ambavyo tunaweza tukaja na nani ya haraka ya kutafuta hata mahala tu kujenga hata kashedi kadogo ambapo watakuwa wanakutana hata wachache ili waweze kufanya zile shughuli zilizo nazo. Wakati tuna katika mipango ya muda mrefu tunaanza kufikiria kujenga soko lingine kubwa mahali pengine ambapo ni salama zaidi.